Asante. Kwa majina naitwa Omari Seif Juma, ni afisa mifugo wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Niko katika kitengo cha machinjio. Kauli mbiu yetu ya 8/8 mwaka huu 2024 inasema chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Leo hii tutakwenda kuonyesha namna bora za ukaushaji wa ngozi kwa njia tofauti tofauti, ikiwa kuna njia ya kwanza, ukaushaji wa ngozi kwa kutumia fremu. Kama tunavyoona ngozi ilivyoambwa kwa kutumia fremu. Hii ni njia ya kutumia fremu, na njia hii ya kutumia fremu unaweza ukatumia kipimo cha urefu wa mita 3.7 na upana mita 3. Ngozi yako itafiti vizuri, itaenea, itakupa matokeo mazuri. Njia hii inatumia upepo, ni hali tu ya hewa, ikiwa hairuhusiwi kuchomwa na jua la moja kwa moja ili isiathiri ukaukaji mzuri wa ngozi yetu. Njia hii inatumia muda wa siku 7 mpaka siku 14 ngozi kukauka. Basi itaandaliwa, itahifadhiwa na hatimaye kupelekwa kwa ajili ya matumizi kiwandani. Na tuna njia nyingine ya ukaushaji ngozi kwa kutumia njia ya chumvi. Tunatumia chumvi ya mawe. Hii inafyonza majimaji, protini yote, inazuia ngozi yetu isiharibike na kuoza. Ni njia pia nzuri, na njia hii inatumia muda wa siku 21 ngozi yako itakuwa iko. Ili tuweze kupata ngozi bora, kupandisha thamani ya ubora wa ngozi, inahitajika elimu pia kuanzia kwa mfugaji. Ili kupata matokeo mazuri ya zao letu la ngozi, pia inahitajika elimu nzuri kwa wafugaji, maana matokeo ya ngozi nzuri yanaanzia kwa mfugaji akiwa ndo mwandalizi wa kwanza. Kwa nini nasema hivi? Mfugaji akikosa kulisha ng'ombe wake vizuri ama mbuzi, kondoo, baadaye tukawa tunahitaji kupata ngozi kwa matumizi, itakuja itaathiri soko la ngozi kiushindani, bei pia hata itakuwa iko chini, kwa thamani ya ngozi itashuka, itakuwa ni nyembamba. Na pia mfugaji huyo huyo anahitajika awe anawapa matibabu sahihi wanyama wake, ikiwa ng'ombe, mbuzi na kondoo, kwa chanjo mbalimbali, kwa ajili kuna magonjwa ambayo yanaathiri ngozi ya mnyama, yanatengeneza upele, na pia upigaji wa chapa sehemu ambazo sio rasmi kwa upigaji chapa, kwa maana itajiathiri baadaye matumizi ya ngozi, haitatumika katika asilimia kubwa. Pia vile vile kuchapa fimbo sana wanyama itaweka maki, baadaye ngozi itajakosa ushindani na ubora wake pia utapotea. Kwa hiyo hayo ni maandalizi kutoka kule ili tuweze kupandisha thamani ya zao letu hili la ngozi.